Tutaanza hivi. Gari ambayo inabeba maiti inaitwa hearse, na siku ya leo niko na mwenye hii hearse.
Naitwa
Nataka tupe tu small mini podcast, inaitwa mini podcast. Atueleze vile inakuanga, ni vipi services inakuanga vipi, na pia anapatikana wapi pia, si ndio? Ni one way ya kuweza kumlocate.
Yeah.
Yeah, mortician kwenye beats, aha. Oza. So how are you, my friend?
I'm good. Yeah.
Wanakuita nani?
Amos.
Amos.
Yeah.
Amos, wewe kazi ni ya kufanya na hearse.
Ni ya hearse.
Ehe. So hebu tueleze, unajua watu wengi naulizanga gari anabeba maiti inaitwa aje? Wanasema ambulance.
Hapana, ambulance ni ya kubeba watu ambao ni wagonjwa, hali mahututi. Yeah. Wenye wanataka emergency.
Emergency.
Yeah.
Aha.
Yeah.
So services zake zinakuanga kivipi?
Sasa hii gari inabebaga mwili, a dead body.
Aha. Aha.
Inaweza transfer mwili kutoka one mortuary to another.
Aha.
Kutoka hapo inaweza beba sanduku, inaweza zika hiyo mwili ibebe na hii gari. Mwili tunawekeleanga hapa.
Hapa hapa.
Hapa ndio mwili inawekeleanga.
So hapa inaitwa aje sasa? Hii body bench.
Inaitwa bench, body bench. A body bench.
Aha.
Yeah.
Wewe unasikia body bench? Inaitwa body bench.
Body bench.
Ehe.
Sasa hapa tunawekaga machine za kuteremsha mwili.
Aha.
Hiyo ndio kazi.
Zote ziko hapa ndani sasa.
Nao watu wa familia, the first family, wanakaa hapa. Sasa wenye the immediate people.
The immediate people.
Immediate kama ni watoto wa mwenye amekufa hivi wanakaa hapa kwa hizi viti. Ni viti vidogo, ni viti sita.
Sita. Ehe. But mtu kama hana hiyo nguvu ya kukaa pia tutaruhusu ama juu
Hatutaruhusu, atakaa kwa gari zingine, hao wenye wako na nguvu wanakaa kwa hii gari.
ndio anaweza kaa hapa juu mostly naonanga ni kama bado ana mourn inaweza kuwa ngumu, but it is advisable pia anaweza keti
Yeah, anamona. Anaweza keti tu akiweza, lakini kama hawezi, huwezi mforce.
ndio aendelee kumourn.
Yeah.
Okay, so hii ndio hiyo tuko tumepata hapa na vitu za kulower the dead iko hapa ndani.
Yeah. Yeah. Hii space tunaacha juu ya spare wheel.
So
These are called red carpets for the grave. Yeah.
So for how long have you been doing this business?
About 10 years.
10 years.
10 years.
Experience hiyo miaka yote.
Ni kubwa sana.
Hiyo ilikuwa president mgani ule?
Ni kubwa sana.
For 10 years umekuwa ukifanya biashara ya hearse.
10 years. Ya hearse.
Challenges zake ni gani?
Challenges za hii kazi kwanza, kitu ya kwanza kwa transport of this body, kwanza huku kwetu ni barabara. Sio barabara sana sana za highway kuingia ndani vichochoroni hivi. Kwa sababu barabara nyingi zimeharibika. Hata kama ingawa serikali yetu inajaribu kutengeneza barabara, si kama beleni. Saizi barabara ni mzuri. Hiyo ni kitu ya kwanza. Number two, hii gari inaendaga kila mahali, kukue mvua, kukue jua, lazima mwili ifike kwa boma. Hiyo ni challenge nyingine. Na barabara zingine kukinyesha unaweza kwama, mashida kama hiyo.
Aha.
Yeah.
Na umeikwama mtu akakataa kukusaidia?
Ni ngumu sana. Unajua sisi watu wa huku watu wanapendana.
Oh.
Huwezi kwama watu wakuache.
Oh, so ni juu ya hii area.
Yeah.
But hujaipeleka outside this location?
Naendaga mbali. Naendaga Kisumu. The whole country. Hakuna mahali sijadagi mimi.
Okay, so when people see you driving, how do they view you?
Yeah. You know, saa ingine watu wengine wanakuulizaga maswali, wanakuuliza sasa wewe ni kazi ingine umekosa. Wengine wanakuambiaga wewe unaombaga watu sijui wakufe, mambo nyingi tunapitiaga sisi. Lakini hii ni service, we are service providers.
Yeah.
Kwa hivyo hii ni kazi kama yeyote ingine. Hata madaktari si wanatibigi watu wenye ni hali mahututi.
Ni kabisa?
Na sasa sisi ikienda kwenye kunaendanga tu unajipata unabeba hizi vitu. Lakini watu wanakuchallenge sana. Wanakuuliza wewe hii kazi ndio ulichagua, mambo nyingi sana. Lakini juu lazima watoto wakule na wakunywe, lazima ufanye.
Ufanye. Umejipata mahali kwamba maybe ulikuwa unapeleka body and then the family wakakuacha na ikabidi sasa itabidi upeleke body na maybe hata ifike mahali uzike ndio uweze kurudi na vitu zako?
Kitu ya kwanza, mwili wakati tumebeba body ni gumu sana watu wakuache. Ni gumu sana kwa sababu wewe wenyewe ndio wako haja sana na hiyo mwili ifike mahali inazikwa. Ni gumu sana uende ati watu wakuache kwa barabara, ni kwamba wakuache ni gumu sana. Ni gumu. Very rare.
Oh, unajua kuna incidents zingine zinakuanga like kuna conflict between family. Hafai kuzikwa hapa na wewe uko like nafai kurudi.
Yeah, tunafisiki hizo mambo sana kwa sababu saa ingine unaweza beba mwili kwa mochari moja, Ukifika kwa boma unapata kuna court order imesema hiyo mwili zizikwe na hakuna mtu anaweza ruka court order. Kama ishafika kwa hiyo boma hamwezi zika, inabidi sasa mrudishe mwili kwa mochari. Inakuwaga hivyo.
Sasa unapata tena utacharge tena ama family pia itakuwa like
Sasa it's according to venye mtaagree na wao. Unajua mshakuwa friendly na sio mapenzi yao ikuwe hivyo. Sasa mnaongea sasa venye mtasaidiana.
Umepata maybe kuna family ambayo imekuja na inataka uwabebe mwili and they are not yet healed, bado they are in the grieving process.
Sasa hapo lazima uingilie kati sasa, kwa sababu sisi kulingana na venye tumeona mambo nyingi, unabeba watu sasa kwa hii gari, wengine wanalia, huzuni bado wako nayo. Sasa ni mara ya mwisho wanatoa mwili kwa mochari wakazike. Wengine hawakuwa wameamini, wanaamini wakati umeweka mwili hapa uende ukazike. Sasa ukiona watu kama hao wanashindwa, lazima uwashikilie, ujaribu kuwa comfort kwa maneno, unawaambia hii ni kawaida, ni mambo ya Mungu, huwezi badilisha. Yeah, lazima ukuwe na utu na ukuwe na hali ya kiungu sasa.
So in short what you are saying ni kwamba wewe kama unataka kazi hii sana sana itabidi uangalie juu juu, usomee mambo ya grieving process, jinsi utakuwa unasaidia family how to grieve. That's what you are telling. You must know how to help the family, to handle a grieving family.
To handle, To handle, yeah.
Ah, usikuwe harsh pia.
Yeah, huwezi kuwa harsh. Lazima ukuwe na roho mzuri.
Usipeleke gari pia za ile tunaomboleza na speed.
Huwezi, huwezi, huwezi. Wakikuambia simama hapa tujisaidie, inabidi unasimama. Simama watu wakule, inabidi unasimama. You must cooperate with them. Wakati umebeba mwili hapa, kutoka hiyo umewekelea mwili hapa, wewe ni part of that family. Lazima muende pamoja mpaka ile siku mtamaliza, wakuambie asante kwa kazi mzuri.
Utamaliza.
Yeah.
Wow. Oh, so for example kama hii sasa hapa tuko Githunguri. Tiguo?
Githunguri.
Githunguri.
Eh.
Yes. Sasa hii service zinakuangaje? How do you charge? How does it go with the hearse?
Hii kazi ni kazi ya transport kama ingine yoyote ile. You charge as per distance plus agreement, plus how you agree with these people. Then you call it a package. It's like tunaenda tuseme Murang'a. Sasa nauza sanduku, niko na gari. Sasa huwezi weka gari kando na sanduku kando, tunaitaga package. A package. Ati sanduku ni pesa, gari ni pesa na nini na nini na nini. Tunaita package. Tunaelewana kulingana na distance. As per the distance. Kwa sababu utapata mtu wa Murang'a leo, kesho kuna mtu wa Kiambu, kesho kutwa kuna mtu wa Kisumu. Hawa watu si the same.
Oh, it is the same.
Yeah.
Okay. Challenge gani yani weird request ama weird request umeipata nayo?
Challenge moja tumepata kwa hii kazi, unaweza enda kwa familia zingine upate kuna differences, mvurutano mvurutano kidogo, unavumilia, unajua venye utahandle watu. The next challenge is distance, kwa sababu watu wengi hawajui what is distance. Mwingine anakuambia tunaenda Murang'a town ama Machakos town ama Nakuru town. Unapata kutoka Nakuru una exceed kilomita kama 30.
Ndani.
Sasa hawa watu kuelewana, wa understand kilomita imekuwa kubwa tena, tena, tena mrudi kwa drawing board.
Waambie pesa basi.
Sasa hiyo Sasa hiyo ndio tena stress ingine kubwa sana.
Na wana grieve.
Na wana grieve.
Wako like umeitisha 20.
Na wana kitu wao sasa wanalia. Sasa na wewe, kulingana na wewe, huwezi acha mwili ya watu ati uchukue mwili uende uache, huwezi toa mwili uweke kwa barabara. Huwezi.
Na kuna incident nyingine nimeona jamaa alikataa kutoa mwili. Vile alipata like maybe hii distance ile tuliagree.
Inakuwa kubwa.
Ako like asitoi mwili mpaka muongezee pesa.
That's not being human. That's not good. Mi siwezi fanya hivyo. Mimi siwezi fanya hivyo. Inabidi sasa, si mimi ni mtu na wale ni watu na tuanze na mbali. Tukae tu chini tuongee. Imekuwa excess na 15 kilometers. Niambieni mnataka aje. Hivyo ndio mnafaa muongee, lakini sio kusema tu utatoa mwili.
Alisema mimi sitoi mwili.
Hiyo ni vibaya.
Muongeze pesa.
Sasa hiyo ni vibaya sana. Hiyo mimi hatusupportigi hivyo sisi.
So ni mara ngapi umejipata wewe ukidrive uko peke yako na sanduku na mwili? Ni mara ngapi umejipata uko solo?
Yeah. Nishajipata hivyo kwa sababu saa ingine unaweza kuwa unaenda matanga mahali, mwili imewekwa hapa. Unasikia specifically gari imeassigniwa family. Nayo family wameshindwa kukaa kwa hii gari.
Na watu wengine wamekataa kuingia kwa hii gari. Unaweza pata uko peke yako na mtu wako wa kazi, machine operator. Yeah.
So ukiwa peke yako hujai kuwa na uoga fulani?
Siwezi kuwa. I'm very strong.
Hata mwanzo mwanzo.
Ah, I'm so strong.
Hata mwanzo mwanzo hapo huko
I'm so strong.
Haya, so hiyo ni ya mwili sana sana, tumeongelea mwili ambaye zinaenda kuzikwa. Kuna hii mwili za transfer.
Za transfer.
Sivyo? Ama umeambiwa endea mwili. Mwili ikawekwa kwa bag, ni akawekwa. Unampeleta. Katikati usikie ameamuka. What will you do?
Hiyo ni kitu ingine ngumu sana. Hiyo ni kitu
We unasema by the time ako hapa amededi.
Ah, yeah, ndio hiyo. Sasa hiyo ni kusafiri, kusafiri.
We by the time ume make sure ameingizwa hapa kwa hii nini bed. Huyo hayuko.
Ni gumu sana usikie ati Yeah.
So wewe utataka mtu ako hai. Na in case roho irudi katikati, what will you do? I won't just Afufuke sasa.
Roho irudi aje?
Kwa hiyo kuna watu wanakuanga kwa coma, maybe tunabeba then kidogo kidogo.
Lakini wacha
akiwa kwa hiyo bag usikie ametandika mguu hivi.
Wacha nikuambie. I think not possible. Sio possible.
You don't want to believe on that. You don't.
Sio possible.
So una confirm kwamba lazima iende kabisa. Wewe Ukibeba, umebeba.
Lazima.
Yeah. So thank you so much. Nimefurahia sana. Hii ndio inaitwa hearse.
Hii na hearse, baba.
Niko na inabebanga watu sita.
Watu sita. Kuna ingine watu sita, kuna watu 10. Kuna watu wengi. Sasa mimi sipendi kubeba watu wengi juu ya safari ndefu na weather. Unaweza pata huku kuna mvua. Ufike Nakuru kuna jua. Ufike huko kama Baringo upate jua ni kali zaidi, temperature ina change.
Ina change.
Ina change. Ndio maanake tuwekage watu wengi kwa gari.
Umeibeba mwili and then tunapeleka na tunakuwa tunapeleka mbio.
Pana.
Tunapeleka mbali mwili. So tukipeleka mbali unapata maybe embalming haikufanywa vizuri ya ile mwili, ikaanza uvundo, ukaanza kutoka.
Kutoka.
Yani harufu sasa, unapata maybe alikuwa amewekwa na because tunaenda na weather, kuna joto na alikuwa kwa fridge, so unapata akiwa kwa casket, ume experience mwili ambaye inanuka?
Lakini mwili ikiwa well preserved, kunuka ni ngumu sana.
So challenge umeipata na mwili ambaye inanuka?
Mwili naweza sema nimebeba mwili inanuka, ni kitu tuseme kama watu wamekosa mtu wao. Labda kwa hizi mochari za serikali amewekwa huko, mmemtafuta kwa muda mrefu, amekaa sana. Sasa mkimpata lazima mzike. Unaweza pata kaharufu kidogo kidogo, lakini watu wa mochari ni gumu sana upate mwili inanuka ikiwa well embalmed.
So unasema of late mochari ambayo umechukua mwili well embalmed hazinuki, hazina shida.
Hazinukagi, hazinanga shida.
Yeah, so
kama iko hapa kwetu, iko sawa sana.
Mortician anafanya kazi yao.
Kwa hiyo mochari nimekaa hapa kitu, nilikuwa nimekuja hapa kitu about 10 years tu. Ni gumu sana usikie mwili inanuka. Na ukisikia mwili inanuka, chanzo cha kifo chake kinaweza sababisha labda amekuwa kwa mto kwa muda mrefu, ametolewa tu. Unaona sasa? Yeah.
So unapata kumaanisha embalming ambayo inafanywa kisasa iko very well.
Very well.
Mortician, they know their job.
Very well, yeah. You know, nowadays watu wako kwa mochari ni watu the middle age people, wako na ujuaji mingi sana, wanajua kazi sana.
Unasema sisi tuko na ujuaji kidogo.
Kidogo.
So unapata, Na ni ukweli hapo.
Unajua ni mimi kuongea ukweli. Yeah.
So unapata kazi inafanywa. Yeah, na una enjoy your job?
Yeah.
Do you enjoy?
I really enjoy it.
Yeah.
I really 100%.
Yeah.
I like this job. It's the one that is giving my children's daily bread. So why should I hate it? For real, I can't. Yeah.
Na unatoa bado sadaka.
Sadaka zinatoa. Wacha tithe. Fungu la kumi lazima.
Fungu la kumi unatoa.
Lazima.
Na pastor anachukua.
Anakula.
Na anakuombea.
Ananiombea mara Wacha nisipoenda kanisa anashindwa, hii Amos ako wapi?
Anakuambia upate customer wengi. Na vile tithe yake ni
Tithe yake ni mzuri.
Anaomba mpate kazi kabisa.
Mpate kazi mingi.
So wewe pia unasemanga kuko kubaya? Job
Hiyo ndio the biggest problem with us. Kwa sababu huwezi omba watu wafiwe na mpenzi wao. Kwa sababu kifo inaweza toka kwao ikuje kwa boma yangu. Sio mapenzi ya mtu. Lakini tutasemanga we are service providers. Wale wamefiwa na mtu wao wanakuja, tunakuwa na agreement, tunasaidiana kupumzisha mpenzi wao. Lakini siwezi Hivi niombe eti kazi patikane kwangu, mimi siwezi. Kwanza siwezi babangu, kwa sababu hii si harusi, unajua hivyo, hii si harusi, ni kilio na majonzi. Unaona, lazima nikuwe na utu pia. Unasikia mimi mtu wa kanisa tena.
Wewe unaona mzee wa kanisa.
Yeah.
Aha. Have you ever wondered like one day hata wewe utakuwa umebebwa mahali kama
That's 100% sure. Any day, any time, any minute. You don't know the next minute. You don't know. No one knows the next hour, how it will be. No one knows. Only God knows. Only God in the world. Yeah.
Now, after knowing that anything can happen any minute, how do you live your life?
I live my life to trust God, to put God first in everything that I do. I put God first. When I open this job in the morning, I tell God, I will live today according to your will. Only that. Yeah.
Thank you so much, my friend.
Yeah, baba.
Nimefurahia.
Asante babangu. Nimeshukuru sana. Mungu abariki sana.
Yeah, hata mimi So hii ni Hearse, tutachukua namba ya Namba ya Hearse pia, si ndio hii kwa so akitaka uta nini chukua ndio tuone, sivyo?
I'm so happy. Namba yangu. Na muende mkipata watu wengine mkuje tusaidiane kazi.
Ndio hiyo, si ndio?
Nifuge?
Unataka kunifungia?
Hapana.
Thank you so much. Ah, nimefurahia.
Asante.